Malizika Simba sare ya bao 2-2. Tuko na mashabiki wa Simba wazungumze kwa kile ambacho wamekiona. Inakuwaje mzee wangu?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mbona kinyonge?
Kinyonge sio kinyonge sana kwa sababu tunajua timu kubwa inapotoa sana timu ndogo kidogo kuna kinyonge fulani hivi. Kwa hiyo sio kinyonge sana. Yeah.
Umekosea pateni gani? Mbona mtani kampiga 5?
Pateni iliyokosewa wale. Yaani kwamba kuna kadhalika fulani kalitumika. Kwa sababu ukiangalia mechi za kimataifa za Simba wanacheza vizuri. Mechi za nyumbani hawachezi vizuri. Maana pale kuna kidharau fulani kinakuwepo kwamba hii timu ni ndogo, tutaifunga muda wowote. Kwa hiyo shida inapoanzia ndo hapo. Yeah.
Bado mnaamini Simba kubwa kuliko mchezaji yoyote?
Mimi naamini sana. Na ile aliongea mpaka bosi mwenyewe. Alisema Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Sio Tanzania, duniani. Na mimi naliamini na nasisitiza Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote kwa sababu ni taasisi ambayo ni kubwa sana. Yeah.
Kuhusiana na sakata la Chama, nyinyi kama mashabiki mmelipokeaje?
Kwa wenzangu siwezi kuwasemea, ila kwa mimi nimefurahi. Na ikiwezekana akiondolewa moja kwa moja sio mbaya. Kwa sababu lile kwa mimi binafsi naweza nikatafsiri kwamba lile ni jipu. Sasa unapolitumbua jipu lazima usisikie maumivu. Ila ukishasafisha, ukishapona umepona. Yeah.
Chama jipu.
Chama jipu Simba. Yeah, Chama jipu Simba.
Kwa nini?
Alifeshwa sana vitu ambavyo hakustahili, alipewa ukubwa wa kupitiliza. Ikafika hatua sasa ikawa yeye ndio kama Simba pia anajiona yeye ndio Chama, bila yeye Simba haiendi. Na maana bila Chama Simba haiendi. Sasa viongozi ikifika hatua ile ni vizuri zaidi ukamtoa Chama, ukamchukua mchezaji ambaye anamzidi Chama, ukamweka pale akafanya kazi. Nasi tukafurahi.
Huo kubwa alipewa na nani?
Sisi wenyewe na viongozi. Yeah, tulimpa ukubwa. Yaani kwa kifupi na Simba wote tulimpa ukubwa Chama. Sasa ni muda wa kumvua ukubwa wake, asogee mbele ya safari, atafute mtu mwingine afanye kazi pale. Maisha yaendelee.
Akienda kule aitwa Kumeni
Kule ameenda wengi kina nani, akina Mkude, kina nani amekwenda kule. Hiyo sio tatizo. Yaani kinachotakiwa sio kuangalia wale. Wala sio kumwangalia Chama inaenda wapi. Kinachotakiwa kuangalia Simba inahitaji nini. Sio kuangalia akitokea kina kule itakuwaje. Kinachotakiwa kumtoa yule, kumleta zaidi ya yule. Yaani unamtoa yule, unamleta zaidi ya yule.
kama Feisal.
Ikipendeza ndio wachezaji wenyewe wazuri hao. Haina haja kuhangaika sana kwenda mbali huko. Unamshawishi Feisal. Hii timu iliyokuwepo hii haina mvuto, haina mashabiki. Feisal anataka mashabiki. Sawa? Anataka naye aseme muda wote. Hamna huku. Ni swala kuongea naye tu, kumvuta kule Msimbazi. Anajua kufanya kazi kule, unachelewa tu huku sasa hivi. Yeah.
Feisal yuko anachelewa.
Anachelewa tu. Yaani hapo kinatakiwa kuongea na Feisal. Na Feisal tu. Hii timu ina wachezaji wengi sana. Kama Feisal, kina Akaminko, kina nani. Unaongea naye unavuta, sio mpaka uende mbali, wachezaji wako hapa hapa.
Unaweza ukachukua hata Pacome.
Ikipendeza, si bosi yupo na bosi sana hela. Tajiri wa Afrika yule wa 12 ana hela yule, anaweza kumpa Pacome hela akaja Simba. Wala haina shida yoyote.
Unasema kwamba
Ndio ilivyokuwa. Tajiri wa Afrika yule anaweza kumchukua Pacome akamweka pale. Kwani Benchika kanchukua nani? Sema mchukua yeye. Kalipa mimi na mwekele pale Benchika. Anaweza kafaa Pacome, sijui kwa Feisal, kwa kina Akaminko, kwa kina nani, mtu yoyote yule. Ana uwezo wake, amua tu anaweza. Mlete fulani, mlete fulani. Na anakuja pale.
shukrani.
Hapa moja.